Mumias Magharibi katika kaunti ya Kakamega wameanzisha uchunguzi kuhusiana na kisa ambacho mwanaume wa umri wa makamo alimdunga kisu na kumuua mamake wa kambo na kumwacha babake na majeraha mabaya. Kwingineko, mwanaume mmoja amelazwa akiwa katika hali mahututi katika hospitali ya Embu Level 5 baada ya wananchi kumshambulia kwa madai ya kumbaka msichana wa umri wa miaka 11 katika eneo la Kismayo mjini Embu.
Sina imani na huyo mtu.
Hali ya huzuni imetanda katika kijiji cha Emachingwe katika eneo la Eshikalame, Mumias Magharibi, kaunti ya Kakamega, baada ya mwanamume wa umri wa makamo kumdunga kisu na kumuua mamake wa kambo na kumwacha babake na majeraha mabaya. Kulingana na jamaa wa familia hiyo, mzozo kuhusu kipande cha ardhi ulizuka kati ya mwanamume huyo na babake na kumpelekea mshukiwa kutekeleza kitendo hicho.
Akaanzana na huyo mzee, pia alimjeruhi, akamdunga kisu kwa mbavu, kwa mdomo, kwa kifua. Ndio mama alitoka kuja kuamua, akamalizana na huyo mama.
Tulisikia tu alikuja hapa mapema, kakaa na mzee, akaanza kuongea na mzee vizuri tu kama mtu mwenye anamuelezea kitu kizuri, kumbe alikuwa na nia ya kuwaua.
Kwangu ndio mtoto wangu akakimbia akakuja niambia, mama, unakaa na huko mzee Ngitiwa namuua. Tukakuja mbio na mume wangu. Mume wangu alitangulia kufika, mimi nikafuata nyuma. Kufika nilipata mke mwenza amelala hapa.
Mshukiwa huyo baadaye alijisalimisha katika kituo cha polisi cha Imanga. Babake anapokea matibabu katika kituo cha afya cha St Mary. Kwingineko, mwanamume mmoja amelazwa akiwa katika hali mahututi katika hospitali ya Embu Level 5 baada ya wananchi kumshambulia wakitaka kumuua. Umati wenye ghadhabu ulimshambulia mwanamume huyo kwa madai ya kumbaka msichana wake wa umri wa miaka 11 katika eneo la Kismayo mjini Embu. Walioshuhudia wanadai mwanamume huyo amekuwa akitekeleza unyama huo kwa muda sasa na alifumaniwa akitekeleza kitendo hicho.
Jamaa wakati amekutwa sasa ni raia, wakati watu wamepiga nduru, raia ikamkuta juu ya msichana, ndio ameanza kuambua atoke nje. Wakati amekataa akatolewa ni raia, sasa akaanza kuchapwa ni raia.
Mhasiriwa anafanyiwa uchunguzi wa kimatibabu na tayari amehojiwa na maafisa wa polisi wanaochunguza kisa hicho.